Nianze kwako. Umekuwa ukizungumza sana mada nyingi kuhusiana na wanawake. Umeona nini UKHTY Fatima?
Wanawake ndo tumepinda sana. Tena tumepinda kweli kweli.
UKHTY Fatima ameonekana akizungumzia sana suala la uke wenza. Kaif, kulikoni bwana? Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahidun alkiram, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ popote pale ambapo unatufuatilia, bila shaka langu jina naitwa Ridhwan Sharif. Leo nikiwa nimepata bahati ya kukutana na moja katika wahadhiri wa kike ambao wanapatikana katika nchi yetu iliyobarikiwa, nchi ya Tanzania. UKHTY Fatima, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.
Leo umekuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika hili kongamano kubwa kabisa la wanawake wa Kiislamu Zanzibar katika maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, ambapo bila shaka maadhimisho haya ni maadhimisho ya kwanza kufanyika, na UKHTY Fatima Mdidi amekuwa miongoni mwa wahadhiri katika kongamano hili ama watu wa mada. Sijui unajisikiaje kwanza katika hili?
Kwa kweli najisikia furaha na amani kubwa kabisa. Kuchukuliwa kwa uzito mkubwa kiasi hicho. Wahadhiri tupo wengi na wako ambao ni wasomi wakubwa kuliko mimi. Lakini kitendo cha kuonekana kwamba mimi nafaa kuwa miongoni mwao kwangu ni faraja kubwa sana.
Na baada ya kuja sasa unatumai basi muda mfupi kutokea sasa utarejea Dar es Salaam bila shaka, ambapo ndio nyumbani, naweza kusema hivyo. Kuna ujumbe ambao umetoka nao katika kongamano hili, katika maadhimisho haya ambayo tunategemea kwamba UKHTY Fatima sasa amekuja akiondoka, anaondoka na ujumbe fulani, tutaanza kuusikia au la ataufikisha huko kutokea Zanzibar katika maadhimisho haya.
Naam, ujumbe mkubwa kwanza ni yale mambo ambayo mama ameyazungumzia. Swala la mmomonyoko wa maadili, ambao mimi naweza nikasema kwamba wa mwanzo kulaumiwa kwenye hilo ni sisi kina mama. Kwa sababu sisi kina mama ndo walezi. Tukishika nafasi yetu maadili yatakaa sawa. Ina maana ukiona mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa, maanake kina mama hatujachukua nafasi yetu. Kwa hiyo ujumbe wa kwanza nitakao kwenda nao ni kwenda kuwaamsha kina mama, kuwakumbusha wajibu wetu katika malezi ya watoto. Kwa sababu tukiweza hapo, jambo limewezekana.
Tukija katika hiki ambacho umekizungumza kuhusiana na mmomonyoko wa maadili, nianze kwako. Umekuwa ukizungumza sana mada nyingi kuhusiana na wanawake. Umeona nini UKHTY Fatima?
Wanawake ndo tumepinda sana. Tena tumepinda kweli kweli. Na tukinyooka sisi ndo jamii itanyooka.
Kwa hiyo yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mama ni chuo ndio unayotaka kunambia hapa?
Ndo maana yake. Tukinyooka sisi jamii imenyooka. Mwanamke akisimama sawa sawa, mume atasimama sawa. Lakini ukiona nyumba inayumba, wa kwanza anayeyumbisha ni mwanamke. Hajachukua nafasi yake sawa sawa.
Ukizungumzia kuchukua nafasi yake sawa sawa ni kupi? Kwa sababu ukitazama kwa mfano kama sasa hivi mada ambayo umewasilisha kuhusiana na mada ya kina mama katika masala mazima ya fani mbalimbali, maana katika kujenga uchumi mwanamke huyu mmoja anatakiwa kujenga uchumi, anatakiwa huko nyumbani vile vile, naye anatakiwa kuhusika katika malezi. Vipi anaweza kucheza namba hizi?
Akisimama sawa sawa, nimesema anaweza. Kwa mfano mimi ni mwalimu, lakini pia ni mama. Na ninaweza kujitengenezea ratiba zangu na darasa mpaka za watoto wangu. Watoto wangu ninawasimamia mwenyewe kusoma Qur'ani. Ukiacha kusoma madrasa, bado ninawasimamia mwenyewe nyumbani. Japokuwa mimi ni mwalimu, ni mwajiriwa, lakini wewe mwenyewe ukikaa sawa sawa unajua namna ya kujipangilia. Saa muda gani kwa ajili ya mume, muda gani kwa ajili ya watoto, muda gani kwa ajili ya masuala mengine ya kukuza uchumi. Kwa ni swala la mwanamke kukaa katika mahala pake, ajiweke katika namna ambayo yote yasikwame. Na uwezo huo Mwenyezi Mungu kampa.
Kampa mwanamke.
Ndiyo. Akiutumia tu uwezo wake vizuri, yote yanawezekana. Ukimwona ameshindwa, ujue ameshindwa kuishika nafasi yake sawa sawa. Kwa tukichukua nafasi yetu, yote yanawezekana.
UKHTY Fatima ameonekana akizungumzia sana suala la uke wenza. Kaif, kulikoni bwana?
Ukewenza umekuwa changamoto. Wanawake wanauchukia kweli kweli.
Sio mnaochukia.
Mimi sichuki.
Awe humu kumbe.
Hey, masa.
Ala.
Mimi tupo wanne.
Vipi?
Tupo wanne.
Wanne.
Na wadogo zangu wanaenjoy kuwa na mimi. Sasa mimi ndo mkubwa.
Kwa hiyo wewe ndio mkubwa. Mashaallah. Ukhti Fatima anaanza kupeleka ujumbe katika hili. Naam.
Sasa wanawake wanachukia sana ukewenza, na ubaya zaidi wanachukia na wao
Au wanachukiana wao taban.
wanawake. Kwa mfano wewe ukiwa wa kwanza, akija wa pili unamchukia yule wa pili. Kama kulikuwa kunatakiwa kuchukiwa, alipaswa achukiwe mume aloleta wa pili.
Kwa hiyo mnapojikwaa sipo mnapopachukia. Ulipoanguka ndipo unapochukia.
Yaani unamchukia mwanamke mwenzio ambaye amekuja kuposwa kama wewe, amependwa kama ulivyopendwa wewe, na ruhusa hiyo Mungu kampa ya kuwa wa pili au watatu au wanne. Kama palipaswa kuchukiwa, achukiwe mwanamume ambaye alikuona wewe ndani, bado akaona umuhimu wa kuongeza mwingine. Lakini mume hachukiwi, tunachukiana sisi kwa sisi. Hiyo ni shida.
Na tangu umeanza kuzungumzia kuhusiana na masala haya ya ukewenza na kadhalika, unapata mrejesho wowote katika kuona kwamba walau jamii inabadilika sasa kuanza kuzitambua sheria za dini yake na kuzifuata vyema?
Mrejesho ni mkubwa sana. Na wako wanawake wengi hata hapa tu kwenye kongamano wamenifuata, wameniambia umetusaidia sana. Dhana tulizokuwa nazo kichwani nyingi zimeondoka baada ya darasa zako. Kwa nina imani elimu ninayoitoa inafika kwa walengwa na inawasaidia. Wako wanawake ambao mimi nawafahamu kabisa walikuwa hata wakikutana hawawezi kupeana salamu, lakini sasa wanatembeleana. Zile chuki zimefanya nini? Zimepungua kwa kiasi kikubwa sana, na nina imani zitaondoka kabisa kwa uwezo wa Allah.
Nikushukuru sana Ukhti Fatima, na bila shaka niendelee kukukaribisha tena Zanzibar biidhnillahi alkarim, na tutakapokutana mara nyingine tutakuwa wenye kuzungumza mengi insha Allahu taala. Mtazamaji, na pia nikushukuru kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi tamati. Langu jina ni Ridhwani Sharif, ndiye ambaye alikuwa anakuongozea kipindi hiki.